Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni miongoni mwa mastaa ambao walinogesha fashion show iliyofanyika kule Paris, Ufaransa usiku wa kuamkia leo, yani namaanisha jana. Diamond Platnumz alifanya unyama kama kawaida yake, Mnyamwezi alitokea kwelikweli pale kwenye fashion show na mastaa mbalimbali wali celebrate kumwona Diamond akiwepo pale. Nilimuona msanii kama Focalistic alifurahi sana kumwona Diamond Platnumz akikatiza pale, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wale wasanii wa kiume ambao walipangiwa fashion ya kuvaa ili kwenda kushow pale mbele za watu. Miongoni mwa mastaa ambao walishuhudia pia Diamond akifanya unyamwezi wake pale ni pamoja na msanii wa Marekani Rihanna akiwa na mpenzi wake ASAP Rocky. Na Diamond alipangiwa mavazi mbalimbali ambayo alivaa, mojawapo ikiwa ni hizi boxer ambazo zinaitwa Willy Chavarria, ni miongoni mwa nguo ambazo alivaa pamoja na jacket na pensi. Diamond aliwaka kwelikweli. Lakini vile vile kwenye upande wa viatu kuna kiatu ambacho Diamond alivaa ambacho sasa hivi kinaenda viral sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Diamond alivalia boot moja ya Balenciaga ambayo hii inaitwa Botte Venon pour les femmes noires. Hivyo ndivyo inavyoitwa hii boot ambayo Diamond Platnumz alivaa. Sasa ambacho kimesababisha hii boot kwenda viral sana kwenye mitandao ni bei ya hichi kiatu. Ukikicheck ni kama kiatu cha kawaida kawaida sana hivyo, unaweza ukidharau, lakini kinauzwa pound 1650. Hizo ndo pesa ambazo kiatu hichi kinauzwa, na ukiangalia kwa pesa za Tanzania ni kama shilingi milioni 5, kama shilingi milioni 5 na elfu 93 hivi na ushare. So Diamond alivaa hicho kiatu. Kuvaa kiatu cha taslim shilingi milioni 5 si mchezo, unajua. Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa mavazi ambayo Diamond Platnumz alivaa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia mimi nilivifurahia sana kwenye hii event ni kuona namna msanii kama Focalistic ni pure mwanamuziki wa Afrika anafurahia sana kuona namna Diamond alivyokatiza pale mbele yake, ni kitu ambacho kilitia moyo sana. Lakini kuona namna walivyokuwa wakitangaza wasanii au watu mashuhuri mbalimbali ambao walikuwa wanapita pale na mavazi, namna walivyokuwa watu wanaonesha kuwa na furaha baada ya Diamond Platnumz akikatiza pale. Lakini miongoni mwa vitu pia ambavyo naona sasa hivi vimeanza kuzua mjadala mitandaoni ni miongoni mwa mavazi ambayo Diamond alivaa ni pamoja na sketi, vazi la kike. Na ukisoma pia jina la hii buti ambayo Diamond alivaa, ambayo nimekuambia ni buti ya taslim shilingi milioni 5, inaitwa Botte Venon pour Femme en Noir. Maana yake wanasema hapa hii boot ni Venon ambayo ni kwa ajili ya wanawake na ni rangi nyeusi. Lakini pia ukiangalia hiyo sketi ambayo Diamond Platnumz alivaa, sasa hii inaleta maana kama vile Diamond alivishwa mavazi ya kike, alivishwa kiatu cha wanawake, akavishwa sketi. Hii inaleta maana gani? Naona kama hii imekuwa trending kubwa mitandaoni, watu mbalimbali wameanza kumkanga Diamond huko mitandaoni, lakini mimi sipo huko, najua tu ni maana ya fashion na vitu vingine kama vile ulimwengu unavyotaka, namna ulimwengu unavyokwenda sasa hivi. So iko hivyo. Kama ulikuwa hujui kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa mastaa ambao walikuwepo kwenye fashion show ya kule Paris, Ufaransa jana, basi nimekusanua ili uweze kujua. Ninachokuomba, hakikisha unaendelea kuikumbatia East African News na Mnindo TV, na kubwa zaidi, kama bado hujafollow na kusubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unafanya hivyo ili tuendelee kupeana update mbalimbali juu ya yote ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Umeona buti ambalo Diamond amevaa. Je, unaweza kulinunua hilo buti hata kama utapata hela nyingi kiasi gani? Unaweza kuvaa kiatu kama hicho kwa milioni 5. Lakini kwa upande wako umeelewaje swala nzima la Diamond Platnumz kuvishwa sketi? Ni kuombe tafadhali follow na subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupeana update mbalimbali.